Paulina Alex Majogoro ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la NELICO. Tunashughulika na watoto wenye ulemavu wote, watoto wenye ualbino, watoto wenye utindio wa ubongo, watoto waliozaliwa kwa bahati mbaya na vichwa vyenye maji, na watoto wa kila aina wanaohitaji msaada wa ziada tofauti na watoto wa kawaida. Kwa hiyo nilipopewa taarifa na ndugu yetu hapa kama moja ya maeneo yangu ninayofanyia kazi, nikaona na mimi nije nimguse Jennifer kwa kitu kidogo ambacho Mungu amenibariki kukipata kwa haraka haraka. Lakini nitaendelea kuangalia namna gani nitakayokuwa naweza kuendelea kumsaidia kidogo kidogo. Kwa hiyo leo nimemletea Jennifer godoro. Naamini kama nilisikia alikuwa anaweza kuguswa na mtoto Jennifer. Kwa hakika anaishi kwenye mazingira ambayo yanahitaji msaada. Msaada unaohitajika mmojawapo ni msaada wa matibabu, kwa sababu ni muda mrefu hajapelekwa hospitali, lakini pia msaada wa chakula ili aweze kuwa na afya njema. Ni lazima mtoto huyu apate chakula bora, si ndio eh? Kwa hiyo niwashukuru wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshaguswa, lakini na mimi niwaombe tena Wanageita, niwaombe akina mama, niwaombe vijana, kati ya yote tunayofanya tumkumbuke pia mtoto wetu Jennifer ili na yeye afurahie maisha kama walivyo watoto wengine wa kawaida. Asanteni sana na ninaamini mtaitikia wito huu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara, ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.
Kwa majina naitwa Musa Makomiane Masanja, ni Mtanzania, naishi Mwatulole, nafanya shughuli za uchimbaji madini ya dhahabu katika eneo hili la Nyarugusu, mtaa wa Ililika. Baada ya kuwa nimefanya kazi takribani mwaka mmoja kwa uchimbaji wa madini, kile Mungu ambacho amenijalia, niliwiwa kutoa shukrani kwa Mungu kupitia watoto wenye mahitaji maalum. Niliona ni jambo jema nikatoa kwa kila shule, kwa sababu eneo ninalofanyia kazi imezungukwa na shule za msingi mbili, shule ya Nyarugusu na shule ya Ililika. Lakini pia kule nilikozaliwa kuna mtoto ambaye aliibuliwa na waandishi wa habari, naye anaishi kwenye mazingira, naye anahitaji huduma, anaishi kwenye mazingira magumu, ambaye ni mlemavu, alitelekezwa na wazazi wake, analelewa na babu yake. Kitu ambacho nimeamua nitoe kwa ajili ya shukrani ni bima za afya, kwa sababu bima za afya wanasema kila palipo na maendeleo kuna afya. Bima za afya au pesa kwa ajili ya bima za afya ni kwa sababu mimi ni Mtanzania, naipenda nchi yangu. Kuna Watanzania waliotangulia kufanya jambo kama hili. Swala la kujitoa ni mfano mkubwa kwa marehemu Reginald Mengi, alijitoa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sana wakati wa uhai wake. Kuna Mungu amlaze mahali pema Nimrod Mkono alijitoa sana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wapo walio hai, kuna wakina Evarist Pascal, nadhani ni Mtanzania anaishi Geita, amejitoa sana, jenga majengo mengi ya shule na vitu kaza wa kaza, naiga kwao. Zaidi ya yote kuna mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu. Kwa kweli anayoyafanya ni makubwa. Nadhani ni Mtanzania wa kwanza na mtumishi wa kwanza wa serikali kwenda kumuona Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwetu wa Tanzania wenye akili timamu ilikuwa ni kama fundisho. Lakini haikuishia hapo. Miaka kama sio mwaka mmoja miwili iliyoisha, amegharamikia matibabu ya mwanamuziki Profesa Jay, na alizungumza yeye, nimesaidiwa na mama. Mimi ni nani nisaidia Watanzania wengine? Ndio maana nikaona waheshimiwa waandishi wa habari, kwa kidogo nilichokipata na mimi nitoe bima ya afya kwa watoto watano wanaosoma shule za msingi wanne na mmoja ambaye mlimuibua nyinyi yuko Mwatulole, na yeye nitaenda kumkabidhi bima ya afya.
Nawashukuru sana nilichopokea hiki hapa cha mtoto wangu Jennifer. Asanteni sana tena shukuru sana kwa wote mlionifanyia mema. Tena Mungu awazidishie mara mia. Asanteni sana. Madau wote walioguswa, nilikuwa naona kila mtu alikuwa na nipia kampani kwenye simu yangu, na wenyewe pia nawashukuru sana.
Hiyo baba, naomba Mwenyezi Mungu amsaidie, amuongezee mara mia hapo alipotoa, muongezee na tena na tena. Endelee kuwa na moyo wa hivyo kwa watu wengine. Mwenyezi Mungu amjalie, najisikia faraja sana.
Na amenisaidia pakubwa sana.
Misaada hii ambayo watoto hawa wamepata itaenda kusaidia sana katika changamoto zao za kujifunza. Kwa mfano bima ya afya, watoto hawa wote waliopewa bima za afya ni watoto wenye mahitaji maalum. Wapo watoto ambao wana changamoto ya ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo ni watoto ambao mara nyingi wanahitaji kupata huduma za matibabu ili waendelee kuhudhuria masomo katika shule zao wanazosoma.